Karibu uje usimame hapa uongelee watu wako. Madhabahu ni yako. Mungu asifiwe sana. Basi vile utatenda. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Salamia kuja.
Madhabahu ya leo na washirika wote, viongozi, Bwana asifiwe. Haleluya! Nataka tupate neno, nimepewa topic ya kufundisha. Kwa hivyo tutaanza mafundisho katika kitabu cha Waamuzi 4. Fungue kitabu cha Waamuzi 4 na tutasoma kuanzia mstari wa kwanza. Mungu wa amani, Mungu wa rehema, nakushukuru kwa sababu ya neno lako.
Ndio Yesu.
Ninapoanza kutafsiri na alika uwepo na neema kutoka mbinguni.
Ndio Yesu.
Gusa kila roho ambayo iko tayari kupokea neno lako.
Ndio Yesu.
Nguvu za mapepo, upingamizi, Yesu ondoa. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini.
Nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hata alipokufa Eliudi, wana wa Israeli wakafanya yaliyo maovu tena mbele za macho ya Bwana. Bwana akawaza na kuwatia katika mkono wa Yabini mfalme wa Kanaani, aliyetawala huko Hazori, na Sisera aliyekaa katika Haroshethi wa mataifa, alikuwa amiri wa jeshi lake.
Bwana asifiwe. Naona kwamba tukifanya maovu, wazazi wetu waliotangulia, kuna wengi wao hawakufanya mema, hawakutubu na kuacha dhambi, hawakuokoka wakamtumikia Bwana katika njia ya utakatifu. Unajua Mungu anapenda utakatifu. Bwana asifiwe. Wakati walifanya hivyo walikufa kiroho. Unajua tukisema kukufa tusemi kukufa. Kukufa kiroho unarudi kufanya mambo ambayo ni ya ulimwengu. Yale watu wa dunia wanafanya ndio wewe unafanya. Hiyo tayari umeshakufa kiroho. Haleluya. Sasa tunataka tujue kwamba sisi si tuko hai. Ama tumekufa kiroho ama tuko wazima? Basi kama tuko kiroho, wacha tuone kama sisi wamama tunafaa kuwa viongozi ama tunyanyaswe. Si mkutano ni ya wamama? Yes. Wamama wanafaa kuwa viongozi ama wanyanyaswe? Wacha tuone.
Namba 3. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana kwa kuwa Sisera alikuwa na magari ya chuma 900.
Si unaona wana wa Israeli wakamlilia Bwana.
Amen.
Maana huyo Sisera alikuwa na magari mengi. Haleluya. Haleluya. Lakini sasa kama hakukuwa na imani, hakukuwa ametubu, hakukuwa ameokoka. Najua sisi huwa tunatubu huko kwetu tukipika mkuchi. Huku sijui. Haleluya. Haleluya.
Naye akawaonea wana wa Israeli kwa nguvu muda wa miaka 20.
Naona mateso ambayo alikuwa amepea wana wa Israeli ilikuwa mateso mrefu ya miaka 20. Na najua pia nyinyi kuna mmoja wenu wawili ambao wanapitia mateso fulani. Na hiyo mateso umeshindwa itaisha siku gani? Nataka nikwambie ukiamini Mungu inaisha leo katika mkutano wa leo. Maana huyu alikuwa na magari, alikuwa na kila kitu na akapata hiyo nafasi kuitumia kutesa wana wa Israeli.
Amen.
Kuna watu hapa wanaweza tumia njia fulani kuwatesa, kuwafanya mkose amani. Lakini msikose amani, Mungu ako tayari kuwapigania, Mungu ako tayari kuwainua, Mungu ako tayari kuwapatia kiongozi na tayari amewapatia ndio hao. Haleluya.
Mstari wa 4. Basi Debora nabii mkewe Lapidothi ndiye aliyekuwa mwamuzi wa Israeli wakati ule.
Unaona, hiyo wakati kiongozi hakuwa mwanaume, alikuwa mama.
Amen.
Yeye ndiye alikuwa kiongozi, anaamua mambo ya watu hiyo wakati. Na alikuwa anaitwa Debora. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo mama anaweza simama na aokoe kanisa. Mama anaweza simama aokoe boma lako. Mama anaweza kusimama aokoe nchi ya Kenya. Kwa hivyo usiogope, wewe ni mama, ukae tu ukijifinya finya. Kama uko na kipawa na ikuwe na utaratibu, ikuwe na mwelekeo, upate mafunzo kwa bishop, ni vizuri kuitumia. Najua pia wengine wanaenda mbio bila utaratibu. Lakini unaona huyu Saidia kuwa mama lakini kiongozi. Haleluya. Kama mimi ni mama lakini mimi ni bishop. Haleluya. Huyo mama ni mama wenu ambaye anawasimamia na waongoza. Sasa tukisikia yale anasema, anaomba na Mungu anampatia. Na maneno yenye anatuletea tusiposhika tutakuwa tumekufa kiroho. Kama tusikii kiongozi wetu si tumekufa kiroho. Haleluya. Sababu kila kitu anatuambia anaomba na Mungu anampatia. Naye anakuja anatuletea report. Sawa sawa.
Amen.
Aha.
Mstari wa 5. Naye alikaa chini ya mtende wa Debora kati ya Rama na Betheli katika nchi ya vilima vilima ya Efraimu. Wana wa Israeli wakakwea kwake awaamue.
Sasa unaona wana wa Israeli walikwea wakaenda kwake awaamue. Nyinyi mkiwa na jambo mzito ambalo linawasumbua, kuna viongozi wenu mahali hapa. Tembeeni polepole mkuje kwa viongozi wenu, sio kwenda huko na huko kuuliza ushauri. Hawa viongozi ndio Mungu amewapea, na hao ndio wako na mambo yenu. Mkikuja kuwauliza, watawaelekeza, watawaombea, watawashauri na maisha yenu itakuwa sawa. Haleluya. Maana naona Debora wakati huo ndiye alikuwa mwamuzi. Na wakati alikuwa anaamua, tunaona alikaa chini akatulia. Wamama wazuri wamekaa kwa boma zao wametulia.
Ndio.
Haleluya.
Haleluya.
Ukiona mama ambaye anahangaika hangaika, si mama ambaye ametambua Yesu.
Ndio.
Ukitambua Yesu, uwe umeishi vizuri ama vibaya, unatulia kwako.
Kwa boma.
Unakaa kwa boma yako.
Amen.
Bwana asifiwe. Na unatulia, unafuata maagizo ya kanisa, unafuata utaratibu vile Mungu anakuelekeza.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo utaona kama unaenda sawa. Sawa sawa.
Amen.
Sasa najua washiriki wa hii kanisa wanaenda vizuri.
Amen.
Wanangoja kama wako na shida wanakuja kwa hawaendi peke yao, ama unaenda tu.
Viongozi.
Wale wanaenda peke yao. Haleluya.
Haleluya.
Tena kuna wale ambao si viongozi, lakini wewe ni kiongozi wa mzee. Wewe ni kiongozi wa watoto wako. Wewe ni kiongozi wa boma yako. Najua uongozi sio lazima uwe leadership wa kanisa. Unaweza kulead boma yako. Kusimamia boma yako, wewe bado ni kiongozi wa hiyo boma. Sasa unakuwa kiongozi wa kutenganisha watu, unatengania mzee na watoto. Ukituma na mzee kupeleka school fees, unaambia mtoto, si unaniona tu mimi ndio nakuja kwa shule, baba yako hakujangi.
Baba yako asomeshi alafu.
Sasa ukiwa mkubwa, si unaona mimi ndio nasumbukana na wewe? Hiyo sio uongozi mzuri.
Ndio.
Utakuwa unatenganisha watu katika familia. Haleluya.
Haleluya.
Na kuna wazee pia ambao si ni viongozi lakini si viongozi wazuri. Maana majukumu yao imewashinda.
Ndio.
Unajua katika familia kila mtu ana nafasi yake. Kuna nafasi ya mama, kuna nafasi ya baba. Sasa wewe mama ukiona kama mzee nafasi yake haitumiki vile inatakikana, usianze kurukaruka. Kuja uombe ushauri.
Ndio.
Useme kwangu choo mimi ndio najenga. Jikoni mimi ndio najenga. Uulize pastor, mwambie kweli pastor, hiyo ni kazi yangu. Bwana asifiwe. Pastor aite huyo mzee wake amuongeleshe aseme umewachia mama majukumu yako tena, ndio anafyeka kwa boma, ndio anajenga jikoni, wewe uko na hujakufa. Lakini usitoroke kwa sababu unasema hii majukumu imekuwa mingi imenizidi.
Imezidi.
Hapana, unauliza ushauri.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Kwa sababu si vizuri mama kuwa wanaita kwa Kiswahili msembe.
Omukara.
Omukara. Mama omukara. Sahi watu wanapanda maharagwe na njugu, wewe uko tu kwa maboma za watu maneno.
Ndio.
Na watu wanapanda. Saa ile watu wanavuna, wewe unaenda patieko.
Mbele. Ndio.
Wasipokupea unatoka huko unasema wameninyima. Hao ndio wanaona wako na vitu. Si wanaona wako nayo, wanatumia nguvu kulima, kupanda.
Itaisha tu. Ndio.
Pia wewe kaja usembe, pia wewe panda kidogo, utavuna na itakusaidia.
Ndio.
Wamama kama hao tuwapendi.
Saizi ni wakati wa mavuno. Wamama kama hao wataleta hapa mavuno. Bwana asifiwe. Atatoka huko na kabeba bagi na korokoro mbili. Analeta kwa madhabahu. Lakini yule ambaye anavumilia, analima, anafanya, utaona analeta kunia moja, kunia mbili, na boma lake linabarikiwa. Na ukifanya hivyo watakuita mwenye vitu. Na ukiitwa mwenye vitu sema haleluya. Sio vizuri kuitwa mwenye vitu. Unasema haleluya. Bwana asifiwe. Tuendelee. Soma hapa alafu wacha tuende kitabu cha pili.
Namba 6. Huyo akatuma mtu akamwita Baraka wa Abinoamu toka Kedeshi Naftali, akamwambia, Je, Bwana Mungu wa Israeli hakutoa amri akisema, enenda ukawavute kwako huko katika milima ya Tabori watu 10,000 na
Watu ile kuna
wana wa Naftali na wana wa Zabuloni?
Bwana asifiwe. Vile tuko hapa tumeona bendera tano ama ni nne. Si ndio? Wana wa hawa ni wahubiri wenu. Haleluya. Kuna watoto wa huyu, kuna watoto wa huyo, kuna watoto wa huyo, lakini tukikuja pamoja wote tunakuwa watoto wa bishop. Haleluya. Lakini tukiwa kwa branches tunakuwa watoto chini ya hawa. Pastor ndio sasa wana hawa wakakuwa wana wa wale. Si ndio? Na walipokuwa wana wa wale walikuwa wanatii. Walikuwa wanawaheshimu. Walikuwa wanafuata vile wanawaelekeza. Lakini siku hizi washiriki ni werevu kuliko wachungaji. Washiriki ni werevu kuliko bishop. Pastors ni kiherehere kuliko bishop wao. Sasa unajua vitu kama hiyo imeyaleta maneno mpaka kanisa haina ukweli. Watu wenye wajaokoka wakituona wanaogopa kusonga karibu na sisi. Wanasema wachana na hao Wakristo ndio wabaya kabisa. Si uliona huyu alikuwa anasengenya bishop wake juzi? Si uliona huyu alikuwa anasengenya pastor yake? Sasa tutafanya watu wenye wajaokoka waokoke? Matendo yetu ndio inaweza fanya watu wakuje waokoke. Matendo yetu ndio itafanya tubaki peke yetu kwa makanisa, watu waogope kukuja. Sasa wewe ni mgani? Yule wa kuharibu ama?
Wakujenga.
Eh?
Wakujenga.
Pastor, soma Yakobo. Tunaenda Yakobo 3. Acha kusaidie na wewe upange na nyingine. Nifundishe dakika ngapi?
Yakobo 3 kuanzia penyewe. Tasoma kwa uwezo wa Bwana.
Yakobo 3 kuanzia
Yakobo 3 kuanzia 12 nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Ndugu zangu, je, mtini waweza kuzaa zeituni?
Unaona?
Au mzabibu waweza kuzaa tini? Chemchemi ya maji ya chumvi haiwezi kutoa maji matamu.
Si unaona sisi tunajiita Wakristo. Tunaongea kwa ndimi. Oh, si ndio? Haleluya. Lakini maneno yenye inatoka ndani yetu baada ya kutoka kanisani, inatoka kwa midomo yetu. Ndio ile yenye tunafanya kanisani. Kwa kanisa sisi tuko na kiroho. Hata tunasumbua pastor mpaka tunawafu. Haleluya. Lakini tukitoka maneno yenye inatoka ndani yetu si ile yenye imekuwa kanisani. Tumebadilika tu dakika moja. Wangapi wanafanya akina hapa hakuna. Hapa watu wameokoka. Endelea.
13. Je, ni nani mwenye hekima na akili miongoni mwenu? Basi aonyeshe jambo hilo kwa mwenendo wake mzuri.
Si unasema nani hapa? Yes. Ama mko tu kwa dunia ingine mimi ingine. Wanasema nani mwenye akili mzuri? Nani mwenye akili mzuri aonyeshe miongoni mwenu, aonyeshe matendo yake mazuri.
Miongoni mwenu.
Unajua mtu mzuri aongeangi. Matendo yake ndio inaongea.
Amen.
Haleluya. Tunaangalia tu fungu la 10 tunajua huyu mtu ni mzuri. Basha yake zimeongea. Tukileta mavuno mavuno yake inaongea. Haleluya. Tukiwa na wageni tumealika bishop akuja atutembelee.
Si atakula, si atakunywa. Matendo yake, kujitolea kwake kunaongea. Sasa wewe matendo yako inaongea namna gani? Matendo yako inaongea vizuri ama vibaya?
Ndio.
Mwenyewe jiangalie.
Ndio.
Endelea.
Matendo yake mema yanayofanyika kwa unyenyekevu na hekima. Lakini ikiwa mioyo yenu imejaa wivu, chuki na ubinafsi, basi msijisifu na kusema uongo dhidi ya ukweli.
Kama lakini hapa mmejiweka, wengine wako na wivu, hawasalamii wengine. Hata wengine hawajakuja leo ati kwa sababu yule fulani anaenda, mimi siendi. Hata kuna wengine wamesema tuachane na mambo ya bishop na wachungaji. Wameita huyo mama kuja afanye nini? Yaani, haleluya. Wanasema kwamba ikiwa tuna wivu miongoni mwao, wakina nani wako na wivu hapa?
Sisi.
Nyinyi mwezi kuwa na wivu. Haleluya. Msijisifu ya kwamba mmeokoka. Najua kitu imekuja kufunga kitambaa nyeupe, uvae nguo nyeupe.
Ndio.
Si ndio? Na roho yako.
Nyeusi.
Roho yako Mungu akiangalia ni nyeupe kama hiyo nguo umevaa.
Nyeusi.
Haleluya. Hakuna watu wachawi hapa wanaroga kule nyumbani. Haleluya. Lakini bado ni washiriki.
Ndio.
Haleluya. Tena wanapata roho kanisani. Haleluya. Sasa leo ukipata roho na wewe ni mchawi, tutakutoa mapepo. Chawi leo.
Watoke kwa jina la Yesu.
Hapo sasa, hapo sasa.
Hekima ya namna hiyo haitoki juu mbinguni.
Ndio.
Hekima hiyo ni ya ulimwengu tu na ya kidunia, tena ni ya kishetani.
Alafu
Maana popote palipo na wivu na ubinafsi, hapo pana fujo na kila aina ya uovu.
Haya, fujo iko hapa. Fujo iko. Haleluya. Anasema mahali penye kuna fujo na mahali penye kuna wivu kuna fujo. Unajua hiyo fujo, mimi nimeshafanya research ya kutosha. Mimi nimehubiri miaka 30. Hey, nilianza nikiwa mdogo zaidi. Sasa najua ukiona tu mahali penye kuna fujo, kuna mtu ndiye anaanzishanga. Umesikia? Umesikia? Si wengi. Alafu nao watu, ubaya wa watu wanajua Haleluya. Sasa unakuta hiyo maneno imeharibu kanisa, ni ya uongo. Sasa hivi tunajua hali yetu vile tuko hapa. Si tunajua yale tunaombeanga kwa hii kanisa. Mtu atakuja aseme, oh, mmejiweka kwa pastor na bishop. Ni waongo. Hiyo maneno hakuna. Na hata ajui. Anataka tu kuwafunja nini? Mfunjike kabisa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mtu mmoja ambao huwa anaanzisha vita na analeta fujo kanisani na akaapa leo, hebu mkono yako. Beba mkono. Haleluya. Beba mkono.
hatuwezi, mikono imegonjeka.
Nataka nikuombee Mungu akusaidie. Hakuna? Yaani huyo mtu hata kwa jikoni ataenda aseme, oh, wamechukua fulani ndio wameweka kwa jikoni.
Tuko lakini hatuwezi ongea.
Haleluya. Wakisema fulani atahubiri, oh, wangeambia wangepatia fulani. Huyu wa nini? Yaani huyo mtu wa fujo huyo. Nani? Nani?
Hapo.
Nani huyo mtu?
Hapo.
Bwana asifiwe. Sasa wakisema sasa hii mama Helen anasema leo nilikuwa nataka hii mwezi wote branch, hizi branches ni tano. Kila branch ilete hii na hii na hii, tuende tubariki bishop wetu, tumtembelee kwa nyumbani. Kila siku anasema tuende kwa bishop, tutaenda kwa bishop mpaka lini? Na wewe unataka uende wapi? Usipoenda kwa bishop, uende kwa pastor, unataka kwenda wapi? Utaenda kwa bishop, uende kwa mchungaji, hapo ndio penye baraka zako ziko.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini najua hakuna mtu anaweza sema hivyo hapa. Watu hapa wanajitoanga mara moja.
Hey.
Si ndio?
Hapana.
Si huwa wanajitoa mara moja. Eh? Hata Hakuna mtu anajitoanga mara moja.
Wachache.
Na wewe unafikiri unaweza pokea baraka hivi hivi? Baraka lazima ung'ang'anie.
Yes.
Urira. Baraka lazima ung'ang'anie. Na unang'ang'ana kwa kutenda matendo mema katika nyumba ya Bwana. Na ile matendo inafungua njia zako, inafungua milango. Hata watu wanaleo, mtoto wangu nimesomea mpaka university, hajapata kazi. Wewe umeshachukua 5,000 uweke kwa bahasha. Na useme Mungu, nimesomesha huyu mtoto.
Ndio.
Sasa ametafuta kazi, amechoka. Namchukulia kama kuna laana na uchawi.
Yes.
Napeleka kwa madhabahu bishop aombee.
Ndio.
Akiombea afunge hizo laana.
Ndio.
Mtoto wangu afunguliwe.
Ndio.
Wangapi wamefanya hivyo na watoto wao wakakosa kupata kazi? Inua mkono. Yaani ukiona tu 5,000 unatetemeka.
Ni mingi.
Unaona ni nyingi itaenda kutajirisha.
Budget.
Enga itaenda kutajirisha bishop.
Budget.
Bwana asifiwe. Itaenda kutajirisha pastor, itaenda kutajirisha bishop. Kwani tangu kabla hajaanza kuhubiria wewe
Hakuwa anaishi.
alikuwa na shida sana. Wewe ndio umemtoa kwa shida. Mimi naonanga washiriki saa nyingine mnafikirianga opposite. Ama namna gani?
Ni hivyo.
Haleluya.
Haleluya.
Kuja kwa madhabahu hapa uone vile Mungu atakufungua.
Ndio.
Wangapi nitawaalika siku moja mkujeko kwa kanisa yetu.
Ndio.
Wangapi wanaona tukihubiri kwa TV? Unaona watu vile wamechangamka. Na unaona vile Mungu anawasaidia.
Wanawabariki.
Pia nyinyi tunataka Mungu awasaidie. Tunataka Mungu awafungue. Tunataka Mungu awainue kwa sababu ya kufuata mafundisho. Na mafundisho, ukiona mtu anasema kiongozi, lazima uwe mtu wa kutoa.
Amen. Ndio.
Usipokuwa mtu wa kutoa wewe, nguo ni moja, maisha ni ile ile, ngoma yako ni ile ile. Sababu sasa umekataa kuachilia baraka sa Mungu siingie kwako.
Ndio.
Haleluya.
Haleluya.
Huwa nasema kwamba Biblia inatuambia tu vizuri, ng'ombe ya kwanza kwa boma yako unapelekanga wapi?
Kwa soko.
Sasa najua hawatutaki ng'ombe zimejaa.
Kwa soko.
Wangapi wako na ng'ombe kwao? Usiwache kubeba mkono, beba. Wale wako na ng'ombe. Sasa basi onako hizo ng'ombe zote. Sababu ikizaa lazima ya kwanza
Peleka kanisani, malimbuko.
hapa. Naomba. Oh, nikinunua ng'ombe inakufa. Ulipeleka kwa madhabahu yenye ilizaliwa ya kwanza ukawacha huko.
Kupeleka sokoni.
Oh. Bwana asifiwe. Unaona vile shetani anakuja anatufunga ili tukose mwelekeo. Bwana asifiwe. Lakini kuanzia leo najua tutaenda vizuri.
Amina.
Haya, maliza hapo maana.
Hekima itokayo juu mbinguni ni safi, inapenda amani, upole.
Alafu wangapi wanapenda hapa amani? Inua mkono. Amani. Nani anapenda amani? Haleluya. Hata Biblia inasema hekima ambayo inatoka kwa Mungu inapenda tena ni safi.
Amani, upole.
Alafu tena ni pole. Sio kiherehere mingi. Mimi nakuwa tu na kiherehere nikiimba, nikihubiri. Ukinipata kama sihubiri huwezi jua naongeanga. Niongee nini? Huwezi jua naongea. Lakini ukitaka niongee, niambie niimbe ama nihubiri. Sawa sawa. Sasa anasema kuwa mpole. Usiwe kiherehere sana. Unajua Kristo wengi tuko kiherehere. Sawa sawa. Kiherehere si mzuri. Kiherehere mama kama huyo akisikia neno anatembeanga hivi. Haraka aende kwa fulani. Hata haleluya. Anataka afike haraka kwa fulani amwambie vile amesikia vile aliona vile wewe. Tena atoka aende kwa mwingine. Hata watu wamechoka na wewe. Wakubire obirekoda yabo, okurekoda makhono baimba. Walikwambia wewe ukuwe rekoda. Ukisikia kwa huyu umerekodi. Hata saa yako tu mwenye amenyamaza, nikitoka tu hapa nitapitia kwa fulani niende kumwambia chenye nimeona.
Ameanza comment.
Haleluya. Nimwambie watu wametoka Kakamega, sijui nini. Siako yenye tunafunza hata sikii. Anangoja tu ile ya kawaida. Mapepo ishindwe katika jina la Yesu. Tubadilike, tumtumikie Mungu katika njia ya haki.
Kweli.
Bwana asifiwe. Na wewe umeambiwa ama bado? Hawajakuja kwako kukwambia yenye inaendelea. Usikubali mgeni kama huyo.
Ndio.
Tena unajua ubaya wake, tena anasema Mko wazima, tuamini tuombe. Anaomba, anamaliza.
Ndio.
Basi. Manye shindere.
Ndio.
Nilikuwa nakuja kwa yako.
Ndio. Ndio.
Na si umeomba. Sasa tena umeanza vitina. Wewe ule ule tu. Hapo kamstari najua bado.
Upole na huwajali watu wengine. Imejaa huruma na huzaa matunda ya matendo mema. Haina ubaguzi wala unafiki.
Sasa unaona unafiki. Mimi nachukia. Nani anachukia unafiki kama mimi? Unafiki yani tukikutana na wewe. Asifiwe Yesu. Mungu akubariki. Dada yangu.
Kumbe ndani ya roho.
Umetaka tu kujitoa kwako.
Huyu mama ni mama na msalami yako tu, lakini maneno yenye alinifanyia mwaka fulani.
Ndani ya roho.
Sio, si umetaka kujipendekeza ati mnafiki. Bwana asifiwe. Na hapa mnafiki hapa. Hapa hawezi.
Iko.
Ni watu mko na roho mnawaka moto. Hakuna. Hakuna. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda imani ya juu. Haleluya. Basi inua mkono hivi. Unasikia ama usikii? Nasikia. Tuko pamoja? Sasa wangapi wameshapanga siku moja wakajipanga tu vizuri mpaka kwa bishop? Inueni mikono.
Umegonga ukuta.
Haleluya. Unaona huyu? Huyu alihama kwa hii area. Yeye ni wa hapa tu. Kwake ilikuwa na hapa tu mbele yangu. Lakini yeye sasa aliniita kwake sababu nimempea kanisa huko Butali. Akanipea ng'ombe mbili na maneno na vitu na vitu na vitu, akasema vile umenipea kanisa.
Ndio.
Na wewe sasa unaita huyu bishop wa nini? Unamuita tu bishop, jina tu. Usimuite tena. Haleluya. Ndio kwa sababu bishop amekonda. Oh. Unajua hiyo ni mbaya. Mnacheka. Msicheke. Msicheke. Haleluya. Lazima sisi ndio wa kuchunga bishop. Na wale tumetoka kwa branches, sisi ni wa kuchunga wachungaji.
Yes.
Si ati wachungaji wanawategemea, lakini maandiko nayo inasema paka lazima hao wakipokea. Olalo kholaza khubetsekana. Baraka zinakuja tu kwako.
Amen.
Haleluya. Sasa abetsekana tawe. Oh. Sasa unapokea baraka kwa njia gani?
Hakuna.
Wangapi wataanza kufanya hiyo?
Tutaanza.
Bwana asifiwe. Wangapi wataanza kufanya hivyo?
Tutaanza.
Haleluya. Hata nyinyi mko wengi. Tunakuanga na hiyo mkutano yetu ya wamama mwezi gani hiyo yenye wanakujanga kwa?
Mwezi wa 11.
Mkuje. Wamama mkuu. Mjionee. Mkuje mfanye nini? Mjionee. Haleluya. Haleluya. Ukipenda pastor wako, ukipenda bishop wako, Mungu kila wakati anakupigania. Kila wakati Mungu anakutembelea. Chochote ambao una, hata yeye kwa akili yake huwezi toka. Maombi yake atakuwa anakukumbuka. Na wakati anakukumbuka, baraka za Mungu na maisha yako inakuwa salama. Kwa hivyo tusije tukajitenga kwa viongozi wetu. Tukae na viongozi wetu, tuwaheshimu na tufanye vile Biblia inasema. Tusikuwe wanafiki. Haleluya. Tabia ingine ni kama huyo bishop, wewe unatoka tu huko. Napenda huyu nikikuja, hebu kuja mama. Ndio huyo sasa. Si mimi ndio bishop?
Yes.
Lana wewe kila siku unakuja kwangu kama nimekaa. Sasa hawa kila siku wanakuona tu, unakuja unaongea na mimi. Chenye tunaongeanga wajui. Hiyo inaweza leta tena picha mbaya. Si ndio? Inaleta picha mbaya.
Tutaanza kukuita jina yenye hakuna, ama tupake bishop matope bure. Tuko na mama. Bwana asifiwe.
Yes.
Kama kuna mambo ingine mama si anamaliza.
Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Si ndio? Lazima tutaanza kumheshimu. Bishop umeisha sana. Tutaanza kumheshimu, tusimpatie mambo mengi. Stress, tunaongea maneno inamfikia, inasitua akili yake. Unajua sasa sisi viongozi tutakangi maneno ya kutusitua. Sasa utalala, mara uende kwa mlima, uende kufunga, na wewe umefanya vitina tena umengoja. Tena akitoka kwa mlima tena uende.
Uko tu hapo ushindwe.
Bwana asifiwe. Sasa wewe unataka mtumishi wa Mungu akae namna gani? Haleluya. Wangapi tu huwa wanachukua tu nafasi wa kuja hapa kukesha kwa ajili ya kuombea boma ya bishop? Beba mkono. Huyo wa simu achana na simu yangu si hapo ni kubwa nimefunga. Achana na simu yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa wangapi wanakuja tu kufunga hapa kwa ajili ya kuombea bishop, waombee mama wetu Helen, waombee hawa mapasta. Wewe ukiona kitu kwa pasta ni kumsengenya. Kazi yako ni kumuombea, si kumuongea. Sawa? Unajua ukiongea kwa pasta yako, sasa watu wengine wenye wako nje wanasema hiyo kanisa, washiriki wanasengenyanga tu bishop pastor wao. Bwana asifiwe. Sasa mgeni atakuja ajiunge na sisi? Hatakuja. Alafu pia unapokea laana. Unapokea laana ya namna gani? Wakati unapiga magoti anakuombea na umemsengenya, unapokea laana. Sasa si vizuri kuongea kwa mtumishi. Watu wenye tumemwagiwa mafuta kama sisi mchana, watu wakiona ukiongea kwake akwasike, maisha yako haikui vizuri.
Amen.
Sawa sawa. Tukitoka kwa hii semina, kitu ambacho tutajali ni watumishi wa Mungu.
Amen.
Nanyi watumishi wacheni kupika bishop wenu vita. Kama uko na neno, nenda tu kwa bishop. Mwambie bishop, niko hivi, niko hivi. Ukiwa na bishop, uko na yeye. Ukirudi penye unahubiri, hauko na yeye. Ukifika penye yako, uko na yeye. Ukirudi penye unahubiri, unaona pia hii vitu kama hiyo.
Umemwacha.
Lakini hapa hakuna. Haleluya. Haleluya. Hapa iko kweli?
Eh.
Watu hapa ni wazuri. Iko kweli?
Eh.
Hiyo muwe mtu atubu.
Atubu leo.
Abadilike, awachane na hiyo.
Amina.
Sawa sawa.
Amen.
Sasa mimi nataka tusome kitabu cha mwisho. Alafu niulize maswali yenye nauliza mnajibu. Nauliza mnajibu. Si mmesema mtu kama huyo hapo? Tutamuombea.
Amen.
Alafu tumesema wenyewe kwa bishop hatujawahi kanyaka. Sawa? Tutaanza kuenda.
Amen.
Haleluya. Alafu tumesema kwamba tunapenda unafiki. Wenyewe mmesema hivyo. Sasa tutawacha vitu kama hizi. Haleluya. Alafu mkasema tena kuna ndani yenu kuna wachawi. Nilisema mkasema wako. Si mimi nilisema nyinyi wenyewe.
Wako. Sisi.
Sawa sawa. Sasa vitu kama hizo ndio tumekuja kunyorosha.
Amen. Amen.
Serikali ikishika mtu kama anaiba inaenda
Kuua.
na sisi ukienda kando kiroho tunakunyoroshea kabisa.
Kunyorosha. Tunachapa. Ndio. Amen. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunakunyorosha kabisa mpaka uwache ama uendelee kukaa hivyo peke yako na mzigo wako.
Na ukae mbali. Ndio.
Haleluya. Najua mimi sitaki mniite tena, ndio sababu nakwambia. Si ndio? Yaani useme kama ni huyo bishop usimuite hapa. Sababu ukweli useme. Mama funga simu ama utoke nje. Mimi unajua nakuanga tu wazi. Haya, tunaenda kitabu cha mwisho cha Zaburi. Zaburi 8. Funga kabisa kule tena atafika. Na hebu ni simu na msijui kutumia. Sema ndio unaweka kando. Tunaanzia tu Zaburi 8 mstari wa kwanza.
Zaburi 8 kuanzia penyewe. Ee Mwenyezi Mungu Bwana wetu, kweli jina lako latukuka duniani kote. Utukufu wako waenea mpaka juu mbinguni. Kwa sifa za watoto wadogo na wanyonyao umejiwekea ngome dhidi ya adui zako.
Si unaona watoto wadogo anapozaliwa. Si unaona?
Amekuja na mtoto anamnyonyesha hapa kanisani.
Yes.
Watoto wanapozaliwa wako kama shimwero. Nani amenunua kwa hiyo wanaitaje kwa Kiswahili? Shimwero. Si unanunuanga tu free. Mpaka mwenyewe uende uweke mahindi ama chochote kenye utaweka ndio itakuwa na kitu.
Ndio.
Sasa sisi tunazaa watoto kama hawajui chochote. Biblia inasema kwamba Mungu anapotupea hao watoto anatupatia na ameshaweka neno lake ndani yao. Sisi ndio tunafaa kuchochea hilo neno, kuwapatia sadaka, kupeleka kanisani, kuambia kuiba ni mbaya, kuwafundisha mambo mazuri, maadili mema. Ndio sasa huyo mtoto atakuwa na hiyo maadili mpaka akuwe mtu mzima. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini tusipowafunza sasa watoto wetu watakuwa lakini hawajui wana mwelekeo. Makosa si ya watoto, ni yetu. Sasa tunafundisha kuhusu leadership. Unajua uongozi ni watoto, kanisa, nyumbani, kazini. Hiyo ndio uongozi. Huwezi ongoza tu kanisani, kila mahali penye uko. Sawa sawa.
Nikiangalia mbingu, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulizozisimika huko, mtu ni nini, ee Mwenyezi Mungu, hata umfikirie?
Si unaona? Kama tutapenda Mungu na kushika maagizo yake na kuenda katika njia zake, atatufikiria namna gani? Atatukumbuka namna gani? Unaona mimi vile nilikuja hapa bado nakumbukanga kuna kijana mwingine alikuwa anaimba na anafanya tu hivi. Leo hayuko. Mnamkumbuka? Uliona? Sasa huwa bado namkumbuka sababu alifanya kitu tofauti na watu wengine. Sawa? Sasa yeye alivunja rekodi. Mtu akifanya kitu ya kipekee yenye iko tofauti na watu wengine, sasa huyo anakumbukwa sana. Sawa sawa. Sasa tunafaa sisi kuanzia leo tuanze kufanya mambo mazuri, hata wewe peke yako jitoe. Ukuje kufanya mambo mazuri kwa hii kanisa, upokee baraka peke yako.
Amen.
Upeleke kwako.
Amina.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kabla tujaendelea na hiyo mstari, wale ambao huwa wanasengenya pastor mkono? Hakuna, sio? Hakuna, sio? Hakuna. Kusema tu ukweli hakuna. Hakuna.
Niko.
Haleluya. Wako ama hakuna?
Niko.
Huko?
Niko.
Unajua, heri kukubali kuliko kujifanya. Na unajua hiyo imekufunga. Sasa tunataka vitu kama hizo tuwachane, maana wamesema mtoto anapozaliwa anakuwa hajui chochote. Sasa wewe hiyo fitina ulitoa wapi? Hiyo tabia usharati, kutamani wanaume wa wenzako ulitoa wapi? Unajua sijakusia hiyo. Nilitaka nikusie nikimaliza ndio nipike mawe. Haleluya. Unapenda ukiona mwanaume mtu unamwangalia kutoka chini mpaka Ukeza unakuwa unaangalia nini?
Mpaka juu. Tena unateremsha. Ndio hiyo. Kuanzia tu kwa mguu.
Tena unamwangalia tu. Bwana asifiwe. Usharati ni mzuri?
Aha.
Oh, ni mbaya. Ah? Mwenye anaangaliaga amefanya. Bwana asifiwe. Hiyo tena bwana ya mwenzako ni wa mwenzako. Wewe ridhika
Na wako.
Chwaka yo mwana ufuira uolisha.
Ndio.
Ama unafua?
Unafua.
Unajua kuna wazee sasa wanafua manguo wenyewe.
Wako.
Na wewe umekufa ama uko?
Ako.
Kazi yako?
Ni kurandaranda.
Kutangatanga kwa maboma. Haleluya. Unajua mzee, sisi ni wasaidizi.
Yes.
Kwanza sisi ni wafanyakazi.
Yes.
Shikira, kwa nini nasema si wanawake ni wafanyakazi? Kazi yako ndio mingi kwa boma kuliko ya mzee.
Kabisa.
Si ndio? Na sasa wewe kama kazi yako ni mingi kuliko mzee, usichoke. Weka bidii ya kufanya hiyo kazi.
Amina.
Sababu yule mwenye unaangalianga hivi huyo bibi yake anamtunza.
Alafu
utakuja na wangu.
Muone wale wanamjua.
Amen.
Naona yeye amenona hata. Bwana asifiwe. Sababu anatunzwa. Lakini akiwekwa kwa shida anarudi afungue ng'ombe, akate lusi, afanye nini, hata apeleke ng'ombe kwa mtoni sikunywe maji. Mama hapo tu. Tusaidiane katika familia.
Amen.
Ndio kila mtu akue sawa. Na kuna wanaume tangu aoe bibi alinunua nguo kwa huyo mwanamke mara
Moja.
hajawahi nunua tena. Na wewe unataka upendwe na wewe haupendwi.
Ah, ndio nauliza. Sema.
Nataka tu upendwe na wewe.
Upendeki wewe.
Tena huyu akiona tu umevaa nguo mzuri. Hii nguo umetoa wapi?
Ndio.
Hii nguo umeanza mambo gani hapa?
Waambie leo.
Sababu anajua hawezi nunua.
Waambie.
Wanaume kama hao tena waokoke.
Waokoke. Ho.
Haleluya. Haleluya. Sasa tunavuna mahindi.
Ndio.
Kuna wanaume tu wa kupima mahindi. Unakomboa tu na yako. Huyo jana mlitolewa kunyang'anya.
Abalandile chimoni.
Na anapima. Kulikuwa na mwingine kwa kanisa yetu alikuwa anahesabu mpaka hata mayai yenye kuku ime.
Mayai ni ya mama.
Tukamwambia wewe kuku ni ya mama, mayai ng'ombe ya mzee, shamba maziwa, lakini kuna haleluya, haleluya.
Wachi. Ndio. Ni ya mama. Ndio, maziwa ya mama.
Sasa ukisema tu hatuna chumvi, si uliuza kia na maziwa. Maziwa inaweza nunua chumvi, inunue kitambaa ya kichwa, inunue sabuni, inunue kalamu ya mtoto, ifanye nini, ipeleke kwa sadaka kanisani.
Nunue sabuni. Hapana. Hapana.
Maziwa.
Hapana.
Wazee tena mnatufanyia vibaya.
Mkaluhane.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Sasa wazee wanaanza kujikuna kwa kichwa, na hiyo ni mbaya kupima chakula.
Wamama wanauza mahindi wakikula mandazi. Kwa sababu mzee anaficha.
Bwana asifiwe. Unajua ukitunza mama vizuri hawezi iba mahindi.
Ndio.
Lakini tangu Januari hujawahi nunua samaki ama nyama.
Ametamani.
Inafanya mpaka aibeko mahindi korokoro mbili akuleko.
Mgongo wazi. Akunywa supu.
Na sasa mambo kama hayo ndio inatuletea shida katika hii njaa yenye imewauma kweli. Mama, mnauza mahindi mkinunua samaki. Eh? Njaa iliwaumako kweli? Mimi ndio naongea ama nyinyi? Sinaona watu wanaongea wawili wawili na mimi sijapeana hiyo ruhusa. Bwana asifiwe. Kila mtu aangalie huku. Haleluya. Wangapi njaa iliuma? Tena unauza ati ununue samaki.
Ndalalia likhubi.
Ile njaa wakati ilikuwa inakuuma hata ungekula bila hata samaki. Endelea kutunza chakula kama mama ili boma yako iwe na chakula.
Amen.
Usiharibu. Sawa sawa.
Amen.
Alafu nawe mzee, jua mama ako chini yako.
Ndio.
Bwana asifiwe. Wakati utapenda mama naye akupenda itakuwa sawa.
Amen.
Kalikario. Lakini tusikae na kila mtu na njia yake. Mama huko, mzee huko, mama huko, tunakosa mwelekeo. Kwa hivyo mimi nimefundisha mambo vile tunaweza linda kanisa na vile tunaweza linda boma zetu.
Amen.
Kama ulikuwa unanifuata umepata mbili, moja ikusaidie.
Amen.
Na kama hukukuwa unanifuata sasa umetoka bure. Maana mimi sifundishangi sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka tusimame wote. Maana munyibire nde ing'ono.
Watubu, tuwaombee Mungu awafungue, watambue viongozi wao.
Amen.
Sasa tunaweza kuja tuanze kutubu ama ni ngumu? Kuja tufungue roho zetu. Kuja mtu kuja tutubu kidogo. Kuja tu kama unajua unataka sasa usimame na bishop, usimame na pastor, usimame na kanisa yako. Ulikuwa hujajua kwamba umtembelee, umefungwa, hujawahi mtendea kitu. Unataka mwaka huu kabla haijaisha Mungu akutendee. Kuja tuanze kutubu kila mmoja, tutoke kwa hiyo vifungo ambayo ilikuwa imewafunga, mmekosa kuelewa, katika jina la Yesu. Huyo mwenye vitina tukatae. Tuanze anza kutubu mahali huko, kemea kabisa. Sana. Kuja tu tuombe kwa ajili katika jina la Yesu. Usiogope, kuja. Tunaomba hiyo neema ya upendo ishuke ili tuweze kupenda viongozi wetu na kuwatia nguvu, ili Mungu wa neema akaweze kutuonekania, ili Mungu aweze kufungua njia zetu, ili Mungu aweze kutenda mema, ili Mungu atende mema kwa watoto wetu. Kuja mbele, kuja mbele, tuombe katika jina la Bwana. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa amani, Mungu wa rehema, tumeingia katika hekalu lako. Hawa wapendwa wamekubali, wanataka kusimama na bishop, wanataka kusimama na wachungaji, wanataka kusimama na mama kiongozi. Baba, shuka mahali hapa, shuka katika mioyo yao, shuka katika nyumba zao, shuka kwa watoto wao, fungulie baraka, fungulie baraka. Pepo mbaya wa tunamkemea katika jina la Yesu. Shetani mtu wa kale ambaye anafunga watu wa Mungu wakosa amani, wakosa upendo, tunakemea kwa jina la Yesu. Riswa Baba, Baba, katika jina la Yesu unastahili kuabudiwa na kuinuliwa. Jehova Jire, hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu ambaye unastahili. Hapa onekana mahali hapa, onekana mahali hapa, onekana mahali hapa. Fungua watu wako, fungua watu wako, fungua watu wako. Anda kwa sababu utatenda. Kwa Yesu mkombozi nimeomba na kuamini.
Asante, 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 asante.
Alafu kama anaweza waimbia wimbo moja ya Kiluhya atawaimbia. Karibu jitambulishe. Na mgeni mwingine ametoka Mombasa pia amekuja kwa hii semina, tena atajitambulisha.
Amen. Asante.
Mirembe bosi.
Mirembe.
Mirembe cha Yesu. Mirembe cha Kristo. Mirembe cha semina. Bwana Yesu asifiwe. Wote semeni haleluya. Mmenipenda ama mmenikaribia? Haleluya. Nachukua hii fursa kusema ya kwamba nimewapenda na nyenyekea chini ya mama.
Asante.
Wakati aliniambia nilikuwa na shughuli nikasema tuandamane na yeye tukuje tuwalishe. Praise the Lord. Sinyi hata mnajua Lusungu. Si mmesoma. Haleluya. Nakaa vizuri, mmependeza. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwimbaji, naimba nyimbo za Injili. Nani amesikia kwa wimbo yenye naimba? Niwe mirembe Yesu, niwe mirembe, niwe mirembe Yesu, niwe mirembe. Si tunaweza imba? Hata na ngoma. Haleluya. Sioni hapa hiyo vyombo.
Wana connect lakini itachukua muda.
Haleluya. Kama nitaimba baadaye.
Wewe imba wakati ndio sasa.
Imba tu saa hii.
Ngoma iko.
Itakuja baadaye.
Haya, tuchukue ngoma, mwenye ngoma Najua hata mimi nilikuwanga kwa kanisa ya ngoma, mamangu anashiriki huko.
Tutakuwa tumesimama.
Sasa najua hata kucheza hiyo ngoma. Haleluya. Hata najua kufanya hivi mguu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mama Yesu anawapenda. Mama kuna mafundisho mazuri, ukishika unabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Basi msimame wa ngoma wasike. Niwe mirembe, niwe mirembe Yesu, niwe mirembe, mirembe Yesu, niwe mirembe, mirembe Yesu, niwe mirembe, oh, niwe mirembe Yesu, niwe mirembe, niwe mirembe Yesu, niwe mirembe, mirembe Yesu, niwe mirembe, niwe mirembe Yesu, niwe mirembe, oh, Ni Sister Emma. Barikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Furaha ya Yesu, haleluya. Wangapi wana furaha siku ya leo? Haleluya. Madhabahu matakatifu, pastors, wamama na wazee ambao mmeacha kazi zenu ili kuja kusikiza mafundisho ambayo itaweza kujenga ndoa zetu, itaweza kujenga nyumba zetu, itaweza kujenga kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Haleluya. Kwa majina naitwa Grace Nanga. Mimi ni mtoto wa Bishop, ni mamangu wa kiroho, nanyenyekea chini ya hayo mafuta, na nitawahimiza tu yale ambayo Bishop amehubiri. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa utatii sauti ya Mungu, sio Bishop aliyekuwa anahubiri, ni Mungu amenena kupitia ndani mwake. Kwa hivyo iwapo utatii ile sauti na utende jinsi Mungu ameweza kunena na wewe mwenyewe ndani ya maisha yako, maana Biblia inasema ya kwamba wewe mwenyewe ni nabii wa maisha yako. Umejua ni wapi ulienda kando na mapenzi ya Mungu. Rudi kwa laini ya Mungu uweze kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni hayo tu, mbarikiwe.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe sana. Yaani mimi nashughulika naye. Sio naambia wewe peke yako. Ukikuja kwangu utafikiria mimi nifanye kazi. Hiyo nimejitoa. Mzee kaa, ungoje kufanya nini?
Ndio.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kukamua ni mimi, kukata lusuni ni mimi, kwenda shamba ni mimi, kuuza kila kitu ni mimi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naye kweli hapime mahindi. Bwana asifiwe sana. Ameniwachilia uhuru na free free kabisa.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo na pia wamama, ninyi ndio barua. Onyesha barua ndani ya nyumba, onyesha barua huko nje.
Ndio.
Usiibe. Chukua mahindi hadharani.
Ndio.
Bwana asifiwe sana. Mzee, hapa sukari hakuna, mahindi inaenda korokoro 5, waleta sabuni, watoto wafulie. Sio ni wazi. Bwana kupeleka kwa jirani, kwa jirani hapa nifikie.
Nifitie hapo.
Kwanza akitoka ndio mimi niondoke.
Ndio.
Bwana asifiwe sana. Hapa mtakuwa mnafanya vizuri. Nataka wamama mchanuke. Wamama Ivakale chanuka.
Ndio.
Na mjue kwamba hii kanisa iende mbali. Na vile inaenda hivyo bishop, kanisa yako iko juu.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ninaona wamama ni wamama wakongwe, wamama ambao wanastahili kusikia neno na waenezi.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Barua iliyo takatifu. Mimi nataka muwe barua ya Ivakale takatifu. Popote mnapotembea mueleweke. Bwana asifiwe sana. Msije mkaonekana kisa mahali katika wamama. Nataka muonekane kama wamama ambao ni wajasiri, wako na akili spare.
Amen. Amen.
Sio mama kuacha akili. Bwana asifiwe sana. Kila mmoja atajua kwamba ile barua ambayo umewekwa ya wamama. Mimi nilifurahia kuzaliwa kama mama.
Ndio.
Nilifurahi kwa sababu nilijua kwamba kazi ya mama ni kazi ngumu, na mimi Mungu ameniweka nguvu.
Ndio.
Nafanya kazi kama mtu, hata ukiniambia kulima na ng'ombe, mimi nashika jembe tutaenda na Bwana asifiwe sana.
Ndio.
Kwa sababu najua kwamba mama lazima uwe na ujasiri.
Haujasiri.
Sio kukaa tu. Mpaka walete mboga jamii.
Ah.
Bwana asifiwe sana. Hata kiberiti mzaa nunu.
Ati.
Bwana asifiwe sana. Hata nguo ya mtoto imeharibika mahali kushona. Mzaa shona.
Ati.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nataka tu barua njema.
Amen.
Barua ambayo inapendeza.
Amen.
Barua ambayo inafundisha. Barua ambayo imesimama imara.
Amina. Amen.
Unaposimama mahali unasimama. Maombi iko ndani ya mama.
Amen.
Anaombea watoto yake, anaombea wajukuu, anaombea kanisa, anaombea pastor. Hiyo ndio kazi wa mama wanafanya zaidi.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Anaongeza usafi. Bwana fuala toko ikulia mkaribu kulia. Bwana asifiwe sana.
Alafu.
Bwana asifiwe sana. Kazi nasi kuina mana wale. Bwana asifiwe sana. Unavaa sawa sawa.
Yes.
Nyumbani ujue kwamba mzee amelala wapi.
Ndio.
Bwana asifiwe sana. Analala kwa kitanda aina gani? Sisuri cha kepsa la mshomo zako ni shida na shida ina.
Chicha mpaka muliswi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unachunguza kila kitu nyumbani. Wamama wengine wanajificha ficha, mimi najua. Akiwa mkongwe kama mimi, anaanza kujitenga tenga kwa nyumba. Yaani chonjo chonjo chonjo.
Chonjo chonjo.
Hakuna.
Kitu kama hiyo.
Ndio.
Bwana asifiwe sana. Ni hapa na hapa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Usiku unamtembelea mtoto amejifunika blanketi ama hapana. Unamfunika blanketi.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sababu sisi ni barua iliyo takatifu tena ambayo imewekwa muhuri.
Amen. Amen.
Imewekwa muhuri kama mama. Mbona
Ndio. Amen.
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kazi ambayo mama tunafanya ni kazi ngumu, lakini kazi ambayo utabarikiwa mpaka mbinguni.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaelewa kila kitu katika nyumba yako. Unaelewa usafi kila kitu.
Ndio.
Usio mama ambao unakuwa mtu wa kujikunja kunja. Kwanza matoleo ya kanisa, mama awe first class.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kutoa mahindi ni gunia 10. Toa moja gunia.
Ndio.
Inzala yako ni 200. Pana kuchana sababu inzala ya aluma. Kuna ila kotela kibe. Manuel araki bili wafuniko kumi kumi.
Lero khuluma.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa umepata magunia 10, tafadhali saka gunia moja na bishop. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kuku tano moja ni ya mama jamii. Simletee huyu mama kuku jamii. Mama wako ita kutingo kwa.
Wapi?
Ui, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio mafundisho mama, mnapokuja katika mafundisho mama wanawajenga kabisa, na unapofuatilia na ufanye utaona mabadiliko.
Asante.
Na unapoona ni kawaida yake, na tena utakuwa tu kawaida yake.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Hey.
Ulikuwa umemaliza kabisa mama? Sitaki ifike hii na tatu tu.
Nadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikabidhi, iliandikwa si kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama.
Hey. Na Mungu amani abariki maandiko. Na Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kumeandikwa ndani mpaka ndani, mumeandikwa mpaka mbinguni. Usifanye kwamba umeandikwa kwa vitabu hapa peke yake, umeandikwa mpaka wapi? Mbinguni.
Mbinguni.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Wanakusoma unapotoka, wanakusoma namna gani? Unapoingia wanasoma namna gani? Kwa sababu mama mwingine anafaa, anapofika njiani anatoa, anavaa ingine, ile anaenda safari ingine chonjo chonjo chonjo. Bwana asifiwe sana. Chonjo kanisani hakuna.
Hakuna.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usimame na ujionyeshe wewe ni mama ambao umeandikwa kutoka hapa duniani mpaka mbinguni. Na uonyeshe matendo yako wazi wazi. Isiyo matendo ya kujificha ficha na kwenda kona kona.
Amen.
Mama simama straight.
Toka Kariobangi.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni kufundishana kujengana.
Amen.
Hata mafundisho yale Bishop alijenga imenijenga mpaka nimerudi chini kabisa. Nimeona kweli hawa mama wanafaa wakaa hivyo.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Na mkikaa hivyo kweli, mtakuja kunipigia simu ya kwamba yale mafundisho alifundisha tumeona mabadiliko.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sa mzee kule kwa saa.
Ndio.
Bishop akule kwa saa.
Ndio.
Mama akule kwa saa. Sio saa 4 usiku ndio unatafuta sukuma. Mpaka saa ngapi? Bwana asifiwe sana. Usiku naenda na ndoto kwa shamba ndio unatafuta mboga. Huyo sio mama ambayo hapo na nyumba ambayo iko njema. Ni barua ambayo imefutika, hakuna line kwa hiyo barua.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hali ya mvua nasema kwamba na Mungu amani awabariki.
Amen. Amen.